Muziki gani? Muziki wa zamani, muziki wa sasa? Na kama muziki wa zamani, nini kinakufanya unazidi kuupenda muziki huu hapo? By the way bwana, usijiulize kwamba niache niache. Leo bwana tuko na John Kitime, yeye ni mwanamuziki wa muda mrefu, mwanamuziki mashuhuri, mwanamuziki maarufu. Tuko naye hapa siku ya leo na nini tunazungumza nini kinafanya muziki unaendelea kuishi kiuzuri kabisa. Mzee wangu, shikamoo kwanza. Buheri.
Niko vizuri kabisa.
Najua umecheka kwa sababu ya mara nyingi sana nikikusalimia shikamoo huwa hautaki kabisa kupokea shikamoo.
Ndugu yangu, usinitangaze vibaya. Shikamoo nazipokea sana, labda yako tu.
Ah, yangu tu. Kwa hiyo hautaki yangu tu.
Yako tu.
Lakini jingine fresh kabisa.
Hazina tatizo.
Nilikuwa na kabla haujafika hapa tulikuwa tunazungumza kwenye jamii sasa hivi. Mama anawezaje kukuza kipaji cha mwanae na anawezaje kukigundua kipaji cha mwanae, na inakuwa rahisi kiasi gani kuweza kuaccept kama mzazi kwamba you know what, mwanangu anataka hivi na nimuendeleze hivi. Wewe kipindi ukiwa na umri wa miaka 10 tu ulimwambia baba yako, mimi nafahamu hizo historia kwa sababu labda tumeshakutana sehemu fulani.
Ndio.
Ulimwambia baba yako kwamba unataka kuwa mwanamuziki. Na baba yako ilimchukua muda gani kuweza kuiaccept hiyo na kukusupport yeye?
Kwanza najua wakati naongea wakati ule sidhani kama aliichukulia serious. Yeah. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anapiga gita. Na kisa cha kusema mimi nikiwa mkubwa nitakuwa mwanamuziki ni yeye mwenyewe tena. Kulikuwa na mashindano shule, tulikuwa na shule moja nzuri, ilikuwa kuna mashindano ya vipaji. Kwa hiyo nikaa nimwambia bana, nataka kwenda kushindana vipaji safari hii, nataka kuimba. Yeye ndo akanichagulia na wimbo wa Harry Belafonte wa kuimba, akaniandikia maneno, akanifanyisha mazoezi wakati yeye mwenyewe anapiga gita, nikaenda kufanya mashindano.
Alikufundisha kupiga gita ukiwa na umri gani?
Baba hakunifundisha pase kupiga gita, ila kuniruhusu kupiga gita sababu yeye alikuwa na gita ilikuwa nyumbani. Kwa hiyo kupiga gita mimi nimeanza kujifundisha mwenyewe tu pale pale, kuanza kuigaiga yeye. Baadaye nikawa yeye naona anapiga kitu kingine, mimi nikawa na rafiki zangu tukaanza kupiga nyimbo zetu hizo kwa tunazipenda wakati ule. Mwaka 68 nakumbuka tukapiga show yetu ya kwanza shuleni. Yeah.
Okay.
Ambayo ilikuwa muziki tofauti na ule ambao baba alikuwa anaupiga.
Nimekuwa naona kwenye jamii zetu sasa hivi wazazi wanafurahia kuwaachia watoto labda smartphone, kuwaachia hizi naniliu hizi wanaita iPad kwamba hebu tumia bwana. Wanaamini kwamba wakimwachia vile mtoto anaweza sasa kuwa na nani, kuwa na anafikiria zaidi. Lakini mimi hapa binafsi yangu naweza ukaniambia kama nakosea ama la. Binafsi yangu mtoto wangu mimi nimemnunulia kinanda na pale kwangu nyumbani pana gitaa, nikiamini kabisa kwamba akikuwa akiwa anagusagusa hichi anajifunza, manake anakuwa na vision, anakuwa na akili yake inachangamka zaidi kuliko kuangalia vitu ambavyo vimetafunwa kwa kila kitu. Yani anaona mtoto anasema tayari yani kimesha. Mimi niko sahihi ama wao ndio wako sahihi zaidi according to vision yako?
Sio according to vision. Kuna experiment zimefanyika. Kuna shule ambazo shule chache Marekani ambazo zilichukua huo mtindo wa kuanza kufundisha watoto kutumia iPad na nini kuanzia wadogo. Kilichokuja kugundulika ambacho saizi wanaanza kuzifade away hizo zisiwekwe shuleni ni kwamba wamekuja kukuta kwamba ule uamuzi au common sense au kuamua hii kitu sio kizuri nifanye hiki, ile power ile uamuzi imepungua sana kwa wale watoto waliokuwa wanatumia iPad ambao kila kitu kilikuwa kinaamuliwa tayari kutokana na settings zilizomo kwenye iPad. Kwa hiyo yani wamekuwa ukifuatilia wale ambao hawakugusa iPad wakasoma shule za kawaida wamekuwa bora kuliko wale ambao walitumia vifaa kama hivyo kutegemea kwamba ndio watakuwa bora zaidi. Haikuwa hivyo experiment imefanyika.
Kwa sababu labda walikuwa wametafuniwa zaidi.
Yeah, of course amekuwa anatafuniwa, kwa hiyo anakuwa haelewi. Ni kama vile unakuta unaweza kuwa na mzazi ana mtoto na kama ana ukuta anamfungia mle ndani, hataki hata aende acheze nje na wenzie, hataki nani, ataumia, wow, ataumia nini? Sasa hiyo ni tatizo. Humlei mtoto vizuri kwamba dunia kuna kuumia na kufanya nini lomleta, ambapo siku atakapokuja kukutana na ulimwengu wa ukweli anakuwa kila mara yuko nyuma na wenzia, wanakuwa ndio wale watoto wanaonewa na wenzao na Kadhalika.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bado tuko hapa na mwanamuziki anaitwa John Kitime. Kwa uzuri kabisa tunapiga naye story hapa na tunazungumza nini kinafanya muziki unaishi sasa hivi. Unajua bwana, juzi juzi hapa nilikuwa nimecheza wimbo fulani wa Marioo mpya unaitwa Sugar. Sawa eh? Lakini ule wimbo unafanana beat per minutes zile BPM, unafanana tempo pia unafanana na mipigo na wimbo fulani hivi wa lile kundi kutokea kule Ivory Coast kama sikosei, linaitwa Magic Vibes. Lile inaimbaje ile? Ndio, kwa uzuri kabisa. Sasa baada ya kuweka kile kipande kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna matusi mengi sana. Watu wanatukana sana kwamba wewe acha vipi, usijifanye mjuaji kweli kweli. Lakini nikashangaa nikaona mbona watu wanaofanya hizi copying wanafanya sana. Hata ukiangalia kina Michael Jackson wamefanya copying kutokea Afrika, si ndio? Zamani. Unahisi kwa nini miziki ya zamani inakuwa inaishi kiasi hicho, kiasi ya kwamba vizazi vinavyofuata vinafanya copying, tofauti na miziki ya sasa hivi ikiwepo haifanyiwagi kabisa copying?
Kwanza kuna sababu kubwa ya kwanza ni nia, kwa nini zilikuwa nyimbo zinatungwa zamani na nia kwa nini nyimbo zinatungwa siku hizi.
Okay.
Yeah. Saa hizi mtu anatunga wimbo akiangalia fedha, akiangalia viewers wake, akiangalia ni yani ndio mategemeo yake, anapanga kwa hivyo. Yeah. Lakini zamani watu walikuwa wanatunga wimbo zaidi kuhusu kwa hisia yake. Na hatukuwa tunatunga kwa sababu ya fedha, kwa sababu hapakuweko na fedha. Hapa enzi sisi tumeanza hata kaseti haziuzwi. Kwa hiyo huanzi kutunga wimbo kwa ajili ya kaseti, unatunga wimbo kwa kitu ambacho kime hisia yako imekutoka, na pia hadithi zake. Hadithi zake zilikuwa zinatokana na hadithi za ukweli ambazo ziko kwenye jamii au zinazokaribiana na ukweli. Alafu wimbo mpaka uje umfikie, nimuite nani, mlaji. Hatua zake zilikuwa nyingi sana. Saa hizi kwa mfano mimi pale ofisi yangu na program ya kuweza kurekodi. Kwa hiyo honestly naweza nikafika asubuhi nikarekodi wimbo, mchana huko kwenye YouTube, na jioni ukasikia hata kwenye radio. Na ukatokea ukapendwa kwa mara moja, alafu na disappear. Lakini nimeutunga kwa ajili gani? Yani so simple. Lakini zamani ilikuwa very very complicated, wimbo mpaka uje usikike kwenye radio au usikike ya hasa kwenye radio, maana ndio ilikuwa na kwenye live shows hasa, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tuna kingine kikubwa hicho, nadhani kwamba zamani bendi zilikuwa zinaishi kwa mapato ya mlangoni, gate collection.
Okay.
Na bendi zilikuwa nyingi. Dar es Salaam peke yake nadhani ulikuwa na bendi zaidi ya 50 usiku mmoja, kila usiku bendi zaidi ya 50 Zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
Unachagua tu uende wapi.
Na zote ni za kiingilio. Sasa utakayepiga vizuri kuliko wenzio ndio utapata watu wengi kuja kwao, kwa sababu ni kumconvince mtu atoke kwake atumie usafiri alafu aje alipe mlangoni. Na watu walikuwa wanasafiri, mtu anatoka Temeke anakuja kufuata bendi Ubungo. Au mtu anatoka Ubungo anafuata bendi yake sijui Ilala, kitu kama hicho. Sasa ilikuwa lazima mazoezi yawe makali sana ili kuweza kufanya wimbo uvutiwe.
Kuwavutia.
Nafikiri hiyo pia kati ya sababu nyingi zilizofanya nyimbo za zamani zikabaki kuwa na maisha marefu na nyingine zinapata uhai mpya, kwa sababu saa hizi watu wanataka tena kuzitumia kwenye tungo zao.
Mimi nilikuwa nawaza, nikawa nawaza inawezekana watu wanazifanyaga hizi kwa sababu zinakumbusha moment kwamba zamani ulikuwa unaweza ikifika saa 7 ile unasikia ule wimbo sasa ni lunch time tufunge mageti. Kwa hiyo saa hizi kikipigwa kile kinanda kile tilin tin tin tin, unakumbuka dai hizi zamani bwana ilikuwa gani hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa easy watu wa sasa hivi kufanya repetition.
Kingine nafikiri ambacho huwa kinakuwa tatizo saizi ni si kila mwimbaji ni mtunzi. Utunzi ni shughuli nyingine kabisa na uimbaji ni shughuli nyingine kabisa. Wewe chukua nyimbo zote hizo za kina Michael Jackson wa kina nani wameimba, unakuta mtunzi ni mtu mwingine. Lakini hapa unakuta mwimbaji anataka kuwa yeye mwenyewe mtunzi.
Sasa anafika mahala ambapo analazimika kichwa chake hakikutengenezwa kwa kutunzi, sio taaluma yake. Kwa hiyo ndio unakuta analazimika kuchukua vipande kutoka watu wengine kuja kuwekea kwenye wimbo wake ili wimbo uwe.
Hawataki kuwatumia wenye taaluma zao.
Kwenye taaluma zao. Maanake pia upande wa pili ni wa binafsi.
Ya, sio hapana, sio binafsi, ni mfumo tu ulioko saizi. Kwamba saizi anaona kama aibu kwamba nyimbo yake ilitungwa na mtu mwingine. Au wengine wanatungiwa, lakini kuja kusema kwamba fulani ndio alinitungia inakuwa mgogoro.
Nasema binafsi kwa sababu mimi nimeshakaa na watunzi pamoja na maproducer wa sasa hivi, hawa ma beatmaker, siwezi nikasema producer, ma beatmaker, sawa? Anakwambia bwana, ule wimbo fulani kauandika fulani fulani na umefanyika hivi na unafanya vizuri, lakini kule kwenye mapato hususan ya kwenye audio platforms, amejiandika mwenyewe kila kitu. Manake kwamba hataki agawane hichi hapa kipato na watu wengine.
Hapana, hiyo sio, inaweza isiwe kweli moja kwa moja, kwa sababu basically, kwa mfano kuna situations ziko nyingi, kwa hiyo ndio maana nasema jibu si moja. Mimi naweza nikaja kuwa na maneno, mashairi na melody. Nakuja studio, bwana, na mashairi na melody, nitengenezee biti shilingi ngapi? Unaniambia biti 200,000, 400,000, milioni hizi hapa. Kwa hiyo wewe tumemalizana. Kwa hiyo siku nitakapokuja kwenda kurekodi huo wimbo, actually ni wangu kwa sababu wewe nishakulipa, tushamalizana.
Tumemalizana kule.
Sasa mapato yote yanayotokea kwenye platform hayo kusema na kuhusu
Ni ya kwako.
Hayakuhusu.
wewe sio kweli.
Kwa hiyo hata kwa mtunzi vivyo hivyo kwamba unanitungia tunalipana.
Kwa kawaida kwenye hakimiliki hauuziani kama mnavyouziana nyumba.
Mm.
Kwa sababu kuna matatizo. Wewe angalia nyimbo labda kama unavyosema na nyimbo za Marijani Rajabu. Marijani Rajabu amefariki mwaka 95.
Mm.
Lakini nyimbo mpaka leo zinatengeneza pesa.
Ndio.
Ndio maana huwa hawauzi watu. Ila unampa leseni ya kutumia sehemu fulani ya hiyo kazi. Kwa hiyo hata producer mwenyewe angesema bwana, okay, hapa studio hapa gharama ni milioni 1 kutengenezea beat. Lakini mimi nitakutengenezea beat kwa 500,000 kusudi tubaki na mimi nibaki na haki yangu katika huo wimbo.
Katika okay.
Kwa hiyo unapokwenda kwa popote utakapokwenda wewe unakuwa na pesa zako. Na ndio kama labels kubwa duniani zinavyofanya. In fact inafikia labels kubwa duniani zinakuwa na haki zaidi kuliko mwimbaji mwenyewe, kwa sababu yeye ndio anakuja kulipwa.
Bado tuko na mwanamuziki hapa mkongwe kweli kweli, lakini pia ana kipaji kweli kweli, wa zamani kweli kweli. Kicheko chake kina maana zaidi ya 4 Yusta. Yaani kisema mkongwe kweli kweli, kicheko chake kina maana zaidi ya 4.
Eh.
Au nisiseme hapa? Asante.
Tuendelee na kipindi.
Sasa bwana, leo tunazungumza nini kinafanya muziki unaishi zaidi, na amezungumza pale kwamba sababu pia ya mziki kuishi zaidi ni maana kwa nini mziki huo ulitungwa, si ndio?
Ndio.
Tuna wimbo wa John Kitime hapa unaitwa
Nitakuhungililige.
Ndakuhungililige. Kihehe hicho?
Hicho ni kie.
Ndakusalimia.
Hapana.
Au sio?
Nilikuwa na kuchungulia.
Wewe. Mimi hapa huwezi. Ulikuwa unamchungulia nani?
Story ya huo wimbo ni kwamba huyu anayeimba mwanaume anasema alikuwa anamchungulia binti moja wakati yuko kwa baba yake akiwa anachambua mboga, akiwa anatwanga mahindi, akiwa anafanya nini, iko siku utakuchukua uje utwange mahindi nyumbani kwangu.
Nyumbani kwangu. Okay. Na ulifanikiwa kumchukua akaja kutwanga mahindi nyumbani kwako?
Ndio. Bahati mbaya sana ilikuwa wimbo tu.
Enjoy good music then tunarudi. Anaitwa John Kitime.